Afrika Mashariki ni saa 12 sawa na saa 11 katika baadhi ya maeneo ya Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Hujambo, karibu katika Amka na BBC. Mimi ni Halima Nyanza. Katika Amka na BBC asubuhi hii, mkataba kati ya Marekani na Saudi Arabia wa kuisaidia nchi hiyo ya Ghuba kukuza nishati ya nyuklia wazua utata. Mashindano ya Jumuiya ya Madola yazinduliwa rasmi usiku wa kuamkia leo na Mfalme Charles watatu wa Uingereza.
It is now my great pleasure to declare the 23rd Commonwealth Games open.
Namna katika upande wa burudani leo tuko na Daz Baba, msanii mkongwe wa Bongo Flava.
Oya mwenye umbo namba 8 ananichanganya toka moyo nasema nampenda sana.
Nyombo namba 8 ananichanganya toka moyo nasema nampenda sana, awapige rokita majani kama Santana.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na Isabela Mwagodi, karibu.
Nam, shukran sana Halima Nyanza. Ikulu ya Marekani imesisitiza kuwa kuitambua Israel siku zote ulikuwa mojawapo ya masharti ya makubaliano ya kinyuklia na Saudi Arabia. Sharti hilo halikutajwa wakati mkataba huo ulipotiwa saini siku ya Jumatano. Saudi Arabia imekuwa ikishikilia msimamo kwa muda mrefu kwamba haitatambua Israel hadi pale kutakapokuwa na maelewano ya kuelekea kuundwa kwa taifa la Palestina. Mwanaharakati mashuhuri wa India amehitimisha mgomo wake wa kula siku 26 baada ya kuanza ili kuunga mkono maandamano ya vijana yaliyosababishwa na uvujaji wa karatasi za mitihani. Zaidi na Florian Kaijage.
Sonam Wangchuk amesema amesitisha mgomo wake baada ya mashauriano ya muda mrefu na kutokana na hofu ya uwezekano wa kutokea kwa vurugu. Wiki iliyopita Bwana Wangchuk aliondolewa kwa nguvu na polisi katika eneo la maandamano huko Delhi, huku afya yake ikizidi kudorora. Maelfu ya vijana wamekuwa wakiandamana kupinga kasoro na udanganyifu katika mitihani nchini India. Waziri Mkuu Narendra Modi ameahidi kumwadhibu yeyote aliyehusika na uvujaji huo wa karatasi za mitihani.
Serikali ya Nigeria imewahukumu wanaume watatu vifungo vya maisha jela baada ya kukiri makosa yanayohusiana na utekaji nyara wa makumi ya wanafunzi na walimu katika jimbo la kusini magharibi la Oyo. Walikiri kuficha taarifa kuhusu waliopanga mashambulizi hayo na pia walikiri kuwa wanachama wa kundi linalofungamana na kundi la wanamgambo wa Kiislamu la Boko Haram. Hukumu hizo zinakuja takriban wiki 2 baada ya mamlaka kutangaza kuokolewa kwa wanafunzi na walimu 44 waliotekwa nyara wakati wa mashambulizi yaliyoratibiwa katika shule tatu za wilaya ya Oriire jimboni Oyo mwezi Mei. Na serikali ya Hispania imetangaza hali ya hatari ya kitaifa katika eneo la Madrid na mkoa jirani wa Avila kutokana na moto mkubwa wa nyika. Moto huo unasambaa kwa kasi kubwa kwa sababu ya hali ya hewa na joto la ukavu, hatua iliyolazimisha uondoaji wa watu 10,000 karibu na mji mkuu. Uamuzi huu wa kutangaza hali ya hatari utasaidia kukusanya rasilimali za ziada ili kukabiliana na moto huo na kuweka udhibiti wa juhudi hizo chini ya serikali kuu. Ufaransa na Italia pia zinapambana na milipuko mikubwa ya moto wa nyika. Hii ni BBC.
Na msikilizaji, muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Isabela Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa nchini Tanzania tunasikika kupitia Radio Free Africa, Radio 1, Radio Kwizera, Abud FM na CGFM. Nchini Kenya ni Mwaned FM, Nyota FM, Count FM. Uganda, Voice of Muhabura, Radio Lira na Radio Kitara. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunasikika kupitia Radio Muungano Beni na Lizard Radio. Matangazo haya pia unaweza kuyasikiliza moja kwa moja kupitia YouTube na Facebook bbcswahili.com. Mimi ni Halima Nyanza, karibu. Shirika la utangazaji la serikali la Iran limesema kuwa kumetokea mlipuko kutokana na mashambulizi ya Marekani katika maeneo kadhaa nchini humo. Jeshi la Marekani limesema kuwa limetekeleza usiku wa 13 wa mashambulizi hayo. Isabela Mwagodi tena na taarifa zaidi.
Shirika la utangazaji la serikali nchini Iran linasema kuwa kumetokea milipuko kutokana na mashambulizi ya makombora ya Marekani katika maeneo kadhaa kando ya pwani ya Ghuba, ikiwa ni pamoja na kisiwa cha Qeshm na mji wa bandari wa Bandar Abbas.
Kuna taarifa za mlipuko magharibi na katikati mwa Iran, huku mifumo ya ulinzi wa anga ikiamshwa juu ya mji mkuu Tehran. Hatua hii inajiri baada ya Rais Trump kutishia kutoa adhabu kubwa dhidi ya Iran na wanamgambo wa Houthi wanaoshirikiana nayo nchini Yemen kutokana na mashambulizi ya Houthi dhidi ya meli za mafuta za Saudi Arabia katika bahari ya Shamu. Bei ya mafuta ilipanda kwa kiasi siku ya Alhamisi kutokana na tishio katika njia nyingine kuu ya usafirishaji wa nishati kutoka Mashariki ya Kati na kutibua usemi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres.
When parties prioritize military solutions over
Pande zinazohusika zinapoweka mbele suluhu za kijeshi badala ya mashauriano, raia ndio wanaolipia gharama kubwa zaidi. Tunashuhudia hili kwa uwazi kabisa huko Mashariki ya Kati, kukiwa na madhara makubwa katika eneo hilo na kote duniani. Hali inazidi kuwa mbaya na kukosa udhibiti, inayumba kwenye ukingo wa janga lisiloweza kufikirika. Mgogoro mmoja unachochea mwingine.
escalation triggers the next.
Wapiganaji wa Houthi nchini Yemen wanadai kushambulia meli katika bahari ya Shamu, hatua inayotishia kuzidisha mgogoro katika eneo hilo la Mashariki ya Kati ambalo tayari lina ukosefu wa amani, kwa kuzilazimisha meli kugeuka na kurudi nyuma kutoka kwenye mlango bahari wa Bab el Mandeb. Wametishia kukata njia kuu ya baharini inayounganisha Ulaya na Asia.
Nam ni taarifa yake Isabela Mwagodi. Ikulu ya Marekani imesisitiza kuwa Rais Donald Trump aliwaambia maafisa wa Saudi Arabia mara kwa mara kwamba nchi hiyo lazima irekebishe na kuweka sawa uhusiano wake na Israel kama sehemu ya mkataba wa kinyuklia na Marekani. Mkataba huo ulitiwa saini siku ya Jumatano bila kutajwa kwa sharti hilo hadharani. Taarifa zaidi na Florian Kaijage.
Mkataba kati ya Marekani na Saudi Arabia wa kuisaidia nchi hiyo ya Ghuba kukuza nishati ya kinyuklia imezua utata. Kupitia mtandao wa Truth Social, Rais Trump alisema, na hapa namnukuu, mkataba wa kinyuklia wa raia ambao hautahusisha urutubishaji wa nyenzo za kinyuklia na unahusu tu matumizi yasiyo ya kijeshi utaidhinishwa, lakini unategemea kikamilifu Saudi Arabia kujiunga na mkataba wa Abrahamu unaoheshimika na uliofanikiwa, mwisho wa nukuu. Haikubainika mara moja ikiwa sharti hilo la kujiunga na mkataba huo lilikuwepo rasmi kwenye maandishi ya mkataba wa nyuklia ambao bado haujatolewa hadharani au iwapo Saudi Arabia ilikuwa imekubaliana na sharti hilo. Hadi sasa Saudi Arabia haijajibu kauli hizo za Trump. Siku ya Alhamisi, msemaji wa ikulu ya Marekani Karoline Leavitt alisema Trump alikuwa ameweka wazi sharti hilo kwa viongozi wa Saudi Arabia katika fursa kadhaa zilizopita.
The condition that the president
Alisema alipojiunga na mkataba wa Abrahamu, mkataba huo ulifutwa. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na mashauriano hayo na wenzetu wa Saudi Arabia tukisonga mbele.
eventually, hopefully be finalized with.
Kauli za Trump zinajiri baada ya ukosoaji kutoka kwa wataalamu kwamba mkataba huo uliotangazwa siku ya Jumatano unaweza kuleta hatari ya kusambaa kwa silaha za kinyuklia katika eneo ambalo tayari lina ukosefu wa amani. Baadhi ya wabunge wa vyama vya Republican na Democratic walionyesha wasiwasi kama huo, ingawa chama cha Republican kinachotawala chini ya Trump kinadhibiti mabunge yote mawili na wapingaji wa mkataba huo wanaonekana kutokuwa na kura za kutosha kuzuia. Shirika la kimataifa la nguvu za atomiki IAEA lilisema siku ya Alhamisi kuwa linatambua mipango ya Marekani na Saudi Arabia ya kuwa na makubaliano ya ushirikiano wa kinyuklia wa raia na mpango wa kuomba shirika hilo kutekeleza hatua za uhakiki. Shirika hilo liliongeza kuwa linataraji kupokea ombi hilo la usimamizi na kufanya kazi pamoja na Marekani na Saudi Arabia ili kuhakikisha hatua hizo zinatimizwa. Wakati wa muhula wa kwanza wa Trump kama rais wa Marekani, Falme za Kiarabu na Bahrain zilitia saini mkataba wa Abraham, hatua iliyosababisha kuwekwa sawa kwa ushirikiano wa kihistoria kati ya Israel na mataifa hayo mawili ya Kiarabu, jambo ambalo halikuwahi kutokea kwa miongo kadhaa.
Na msikilizaji, taarifa hii ya Florian Kaijage pia imemgusa msikilizaji Henry Rwegoshora. Unasema chonde chonde Marekani, malizeni vita vyenu na Iran. Nawe Jisto Malila wa Mbeya, Tanzania, unasema mataifa maskini na raia wasio na hatia duniani ndio wahanga wakuu wa kinachoendelea Mashariki ya Kati. Nam, tukisonga mbele, bei ya mafuta ghafi duniani imefikia dola 100 kwa pipa kwa mara ya kwanza tangu mwezi Mei, kufuatia kuongezeka kwa hofu kuhusiana na usalama wa usambazaji wa nishati hiyo kutokana na kuendelea kwa mzozo wa Mashariki ya Kati na Marekani, Israel na Iran. Martha Saranga na maelezo zaidi.
Mafuta aina ya Brent ambayo hutumika kama kipimo cha bei za mafuta duniani yalipanda kwa zaidi ya asilimia 6 siku ya Alhamis baada ya Marekani kuongeza mashambulizi yake ya kijeshi dhidi ya Iran. Wakati huo huo, wanamgambo wa Houthi nchini Yemen walishambulia meli zinazobeba mafuta katika bahari ya Shamu, hali iliyotishia njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta ambayo Saudi Arabia hutumia kama mbadala wa mlango wa Hormuz. Kwa upande mwingine, bei ya gesi pia imeendelea kupanda katika mwezi uliopita. Nchini Uingereza, bei ya kiwango cha rejea imeongezeka kutoka karibu senti 98 hadi kufikia takriban senti 150 kwa kipimo cha Thames. Awali, bei za mafuta zilikuwa zimeshuka baada ya kusitishwa kwa muda kwa mapigano kati ya Marekani na Iran. Hata hivyo, makubaliano hayo yamevunjika huku waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio akisema viongozi wa Iran bado hawako tayari kufikia makubaliano. Wataalamu wanaonya kuwa kuendelea kwa mzozo huo kunaweza kuongeza mfumuko wa bei katika mataifa mbalimbali ikiwemo Marekani na Uingereza. Hata hivyo, hali hiyo inaweza kusababisha kupanda kwa bei za mafuta, usafiri na hata bidhaa za chakula kutokana na gharama kubwa za usafirishaji.
Na msikilizaji, ni taarifa yake Martha Saranga. Kumbuka tu matangazo haya unaweza kuyasikiliza sasa moja kwa moja kupitia katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Huko utakutana na taarifa mbalimbali zikiambatana na picha, ikiwemo taarifa kuhusiana na Trump aionya Iran kuhusu mashambulizi ya Wahouthi, pia kwa nini Iran haitaki kuachia udhibiti wa mlango bahari wa Hormuz, na taarifa kuhusiana na kwa nini makubaliano ya nyuklia yaliyotiwa saini na Marekani na Saudi Arabia yanazua utata, taarifa ambayo umeisikia msikilizaji. Na asante pia nawe kwa kuchangia kusikiliza matangazo haya. Mbaga Charles Kubeja, nimekupata vizuri kutokea Kishinda, Geita. Na sasa basi moja kwa moja tuangazie habari za michezo na Florian Kaijage, karibu.
Asante sana Halima Nyanza. Asubuhi ya leo katika dondoo za michezo ni kwamba Arsenal wanatarajiwa kuwasilisha ofa ya pauni za Uingereza milioni 70 kwa ajili ya kumnasa nahodha wa Newcastle United Bruno Guimaraes. Mchezaji huyu wa kimataifa wa Brazil ni mlengwa mkuu wa The Gunners, huku kiungo huyu akiwa na hamu ya kujiunga na mabingwa hao wa ligi kuu ya England. Newcastle United wanafahamu kuhusu nia ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 ya kutaka kujiunga na Arsenal katika kipindi hiki cha usajili kinachoendelea. Mazungumzo kuhusu uwezekano wa uhamisho wa Guimaraes yanaendelea na inaaminika kuwa yamepata kasi zaidi katika siku za hivi karibuni. Huko Italia ni kwamba chama cha soka cha nchi hiyo kimethibitisha kuwa kiliwasilisha kwanza au kiliwasiliana kwanza na Carlo Ancelotti ili awe kocha mkuu wa timu yao ya taifa maarufu Azzurri kabla ya kufanya mazungumzo na Pep Guardiola raia wa Hispania. Italia haina kocha mkuu tangu Gennaro Gattuso alipojiuzulu Aprili mwaka huu kufuatia taifa hilo kutofuzu kwa fainali za kombe la dunia. Mapema wiki hii, rais wa shirikisho la soka la Italia FIGC Giovanni Malago alisema mazungumzo yaliyofanyika na Guardiola ambayo aliondoka Manchester City mwishoni mwa msimu uliopita baada ya miaka 10 na kwamba masharti maalum yangeweza kuwekwa kuhusu mshahara wake. Hata hivyo, jana Alhamis, mkurugenzi wa ufundi wa FIGC Paolo Maldini alisema Italia ilianza kumfuata mchezaji wao wa zamani Ancelotti ambaye kwa sasa anainoa timu ya taifa ya Brazil. Anthony Joshua Masumbwi sasa akiwa ametulia alicheka na waandishi wa habari. Aliwashukuru mashabiki kwa kufika hapo na hata kuwahimiza kundi kubwa la Waalbania kuongeza nguvu zao katika pambano la kurejea ulingoni la bondia huyo wa Uingereza wa uzito wa juu litakalofanyika nchini Saudi Arabia siku ya kesho Jumamosi. Joshua mwenye umri wa miaka 36 atapambana na bondia wa Albania Kristian Prenga katika pambano lake la kwanza tangu ajali ya gari iliyotokea nchini Nigeria Disemba 2025 ambayo ilisababisha vifo vya marafiki zake wawili wa karibu na bondia wa timu yake. Na mashindano ya Jumuiya ya Madola yamezinduliwa rasmi usiku wa kuamkia hii leo na kuhudhuriwa na Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza na mkewe Malkia Camilla pamoja na Waziri Mkuu mpya wa Uingereza Andy Burnham katika uwanja wa Hydro mbele ya maelfu wanamichezo waliokuwa na bashasha kubwa. Na mashindano hayo yanayofanyika kila baada ya miaka 4 yanashirikisha mataifa 74, mengi kati ya hayo ni yale yaliyokuwa chini ya utawala wa Uingereza wakati wa ukoloni.
Yamepangwa kufikia tamati Agosti 2 mwaka huu.
Naam, nilitaka kufahamu tu yana uzito gani mashindano haya?
Ni mashindano ambayo ni kama kujumuisha zile nchi, mataifa ambayo yalikuwa yakitawaliwa na Uingereza, na yamekuwa yakifanyika kwa miaka mingi, kama ambavyo unajua kuna umoja mwingine ambao kwa mfano mataifa ambayo yalitawaliwa na Ufaransa nayo huwa yana mashindano hayo, au kuna mashindano mengine kama ya Waarabu. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yamekuwepo, ni fursa watu kuonesha na yana tuzo za mpaka za fedha. Kwa hiyo ni muhimu na
Natumai Watanzania tumepeleka wachezaji wetu.
Bila shaka, japo hatujafanya vizuri sana kwa miaka ya karibuni.
Naam, shukran sana. Asante sana Florian Kaijage.